Kamili. Jina langu ni Mary Atwoli na mtangazaji wa ishara ni Damian Evans. Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Burundi Evariste Ndahishimiye wamezindua miradi kadhaa ya maendeleo katika jiji la Kisumu, kando na kufanya makubaliano ya biashara baina ya mataifa hayo mawili. Rais wa Burundi yuko nchini kwa ziara rasmi ambapo anatarajiwa kuhudhuria sherehe za madaraka hapo kesho katika uwanja wa Jomo Kenyatta mjini Kisumu. Na sasa tunajiunga moja kwa moja na mwandishi wetu wa habari Willy Lusige akiwa mjini Kisumu ili aweze kutueleza zaidi kuhusiana na maandalizi na vile vile yale yote ambayo yamefanyika hii leo. Willy Lusige, iwapo unanipata, zamu hii ni yako, tueleze ni yapi yamefanyika na tutarajie yapi hapo kesho.
Pilka pilka leo katika mji wa Kisumu zimekuwa nyingi tangia asubuhi Rais Uhuru Kenyatta alipofika na kuweza kumsubiri kuwasili Rais wa Burundi Evariste ambaye aliweza kufika mida ya saa 4 na akaweza kupokelewa na kinara wa ODM Raila Odinga, na moja kwa moja akafululiza hadi ikulu ndogo ya hapa mji wa Kisumu ambapo walikuwa na mkao wa kula na wakazungumza mambo mengi ikiwa uhusiano baina ya taifa la Kenya na taifa la Burundi, na wakaweza kuwa na makubaliano ya kibiashara ambayo yataruhusu taifa la Burundi na Kenya kuendeleza shughuli zao za kibiashara, hususan ya kwamba taifa hilo linategemea sana bandari ya Mombasa kuweza kusafirisha mizigo kutoka mataifa ya nje kwenda hadi katika taifa la Burundi. Kwa hivyo waliweza kuzungumza na wakaweza kutia saini makubaliano ambayo yataweza kupanua biashara, wakirejelea yale makubaliano yaliyokuwepo mwaka 2008 ambayo walisema palihitajika kuweza kupanua. Na mengi ambayo waliweza kuzungumzia ilikuwa ni kuboresha biashara na pamoja na kuweza kuboresha pia uchumi kupitia njia ya kilimo baina ya mataifa haya mawili, na wakasema watakuwa wanawekeza zaidi katika kilimo cha kuweza kuwafuga mifugo pamoja na kando na hayo kuweza kushughulikia zaidi masuala ya ufugaji wa samaki. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuzungumza pamoja na Rais wa Burundi Bwana Evariste, na hiki ndicho alichokuwa nacho cha kusema.
Today, together with His Excellency President Ndahishimiye, we witnessed the signing of several bilateral instruments which will accelerate the scale and scope of cooperation between our two countries. These include, amongst other things, Memorandum of Understanding on Agriculture, Livestock and Fisheries. We also signed a Memorandum of Understanding on Public Service, which will provide joint capacity building and development through leadership training in public service. Foreign Affairs, which seeks to promote political consultations and development cooperation. We also signed
I am surprised by the beauty and the level of development of this city. Let me also extend to you, Mr. President, the government and the people of Kenya, the warm greetings from the government and the Burundian people. We are delighted that we still have today strong and healthy ties between not only our two governments, but also between our two respective people.
Baada ya hotuba hiyo waliweza kuandamana pamoja hadi katika bandari mpya ya Kisumu ambapo waliweza kuzindua miradi kadhaa. Mradi wa kwanza ukiwa ni kuzindua rasmi meli maalum ya kusafirisha mafuta almaarufu MV Uhuru, na baadaye wakaweza kuzindua kile kituo ambacho kitakuwa kinahusika na kujenga, kurekebisha na pia kuhakikisha kwamba meli zote ambazo zitakuwa zinasafiri kutoka bandari ya hapa Kisumu kwenda upande wa Jinja, upande wa Uganda na kwenda upande wa Tanzania zitakuwa zinapata huduma zote za kuweza kutengenezwa na kufanyiwa marekebisho katika bandari ya Kisumu. Kwa hivyo hayo ndo mambo yaliyojiri siku ya leo, na walipomaliza wakasema siku itakuwa ni kesho, siku ya Jumanne, ambapo wakazi wa eneo la Kisumu, eneo la Nyanza na pia upande wa magharibi watakuwa na kongamana katika uga wa Jomo Kenyatta, eneo la Mamboleo, kuweza kusherehekea sherehe za Madaraka kwa mara ya kwanza katika eneo hili, na mgeni wa heshima atakuwa ni rais kutoka Burundi Evariste. Kando na hayo atakuwa anaambatana na Rais Uhuru Kenyatta, na tunatarajia watu watakuwa wanafurika kuanzia mida ya saa 12 na kufikia saa 2 asubuhi, wote watakuwa wameketi, ambapo sherehe hizo zitaanza rasmi kuanzia mida ya saa 4. Maria.
Asante sana mwenzangu Willy Lusige. Bila shaka mtazamaji, salia hapo kwenye KTN News hapo kesho tutakuletea.